Mwaka 2024 hautong'atuka ng'atu kwenye kumbukizi za mamilioni ya Wakenya. Hii ikiwa ni miezi 12 ambayo matukio makuu ya kihistoria yaliweza kushuhudiwa nchini. Matukio ambayo yatanakiliwa kwenye vitabu vya kihistoria na yataishi kutambwa kwa ufasaha kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Mapema mwaka huu taifa likishuhudia moja kati ya maandamano makubwa kuwahi kushuhudiwa nchini, maandamano yaliyotekelezwa na vijana chini ya umri wa makamo maarufu Gen Z. Vijana hawa wakitaka serikali kutupilia mbali mswada wa fedha wa mwaka 2024, wakisema kuwa hawatomudu kulipa nyongeza ya ushuru kama vile mswada huo ulipendekeza. Vijana wakionyesha ghadhabu kwa kuvamia majengo ya bunge na kuteketeza sehemu moja ya jengo hilo, wabunge wakilazimika kutwika miguu mabegani kuokoa maisha yao. Hii ikapelekea Rais William Ruto kukoma kutia sahihi mswada huo na hapo maandamano yakasita nchini.
I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that that becomes our collective position.
Baraza la mawaziri vilevile halikusazwa, Rais William Ruto akilivunjavunja baraza lote, hii ikiwa ni tukio la kwanza kutendeka chini ya katiba mpya.
After a holistic appraisal of the performance of my cabinet and its achievements and challenges, I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 130, Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya.
Vilevile mwaka 2024 utakumbukwa na Wakenya kama mwaka ambao naibu wa rais alibanduliwa mamlakani kwa mujibu wa katiba.
I, Rigathi Gachagua.
Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na ambaye alimsaidia pakubwa Rais Ruto kuukwea mlima alipokuwa akitafuta kura za urais, alijipata mashakani chini ya miaka 2 ya uongozi wao pale ambapo mabunge yote mawili yaliidhinisha kubanduliwa kwake madarakani.
Kutengeneza tuangalie the cost of production ya lita ya maziwa, alafu tuwekee mkulima faida ya 30% ndio mkulima akule jasho yake. Tumekubaliana?
Rigathi Gachagua akishutumiwa kutumia fedha za umma vibaya, matumizi mabaya ya ofisi pamoja na kukiuka katiba.
The Senate has resolved to remove from office by impeachment His Excellency Rigathi Gachagua AGH, the Deputy President of the Republic of Kenya. Accordingly, His Excellency Rigathi Gachagua AGH ceases to hold office.
Baada ya Gachagua kurejeshwa nyumbani Mathira, Rais William Ruto alimteua aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kama naibu mpya wa rais kulijaza pengo aliloliacha Gachagua.
I, Kithure Kindiki.
Huku mwaka ukiisha, vijana wametoa ilani ya kuandamana tena kuteta dhidi ya utekaji nyara wa baadhi ya wenzao wanaoonekana kutoa serikali makosa katika mitandao ya kijamii. Polisi kupitia kwa Inspekta Jenerali wao Douglas Kanja wakijiondoa na utekaji nyara huo na kusema kuwa polisi hawajahusishwa. Nikikuletea makala haya maalum yanayoelezea matukio muhimu yaliyotendeka nchini Kenya mwaka 2024. Jina langu ni William Wainaina.